Tafsiri kwa neno kwa neno au
Sasa
Twende neno kwa neno, twende neno kwa neno, twende neno kwa
nitamarai?
Msomea tafsiri.
neno. There is a beginning and an end to everything.
Kila jambo lina mwanzo na mwisho,
Nothing lasts forever.
hakuna kinachodumu milele.
We have all been waiting for this verdict, good or bad.
Wote tulikuwa tunasubiri hitimisho la hili, iwe mbaya au nzuri.
Finally, it's here and ends all the suspense and the tension.
Tayari limeshafika na limemaliza niseme nini, msukosuko, tamu, kila kitu.
Mvutano. I just want everyone to know how appreciative I am to Yanga for the opportunity they gave me to represent them and wear their badge.
Nataka kuonesha kwamba kushukuru kwa kile Yanga walichonipa fursa ya kuvaa jezi yao na kuiwakilisha timu yao.
Nobody here in Tanzania knew or cared about my career until Luc Eymael brought me to play here.
Hakuna mtu yoyote hapa Tanzania ambaye alikuwa anajua kuhusu maisha yangu ya soka mpaka pale Luc Eymael aliponileta hapa Tanzania.
Thank you, coach, for believing in me and making me great.
Asante kocha kwa kuniamini na kunifanya kuwa bora.
There is saying in Ghana, kuna msemo uko Ghana kwao sasa. The bad doctor who took care of you till the good doctor arrived has to be appreciated.
Yule daktari ambaye mbaya amekutibu, amekujali mpaka daktari mzuri amekuja, hata yule mbaya pia inabidi umshukuru.
Anakwambia even if he was bad, he kept you alive until the best came.
Hata kama alikuwa mbaya, lakini bado alikufanya uishi mpaka pale yule daktari bora alipofika.
This is to officially say thanks to Yanga and anyone who made me smile or loved me back at the club.
Hii ni kwa kuwashukuru Yanga ambao walinifanya niwe na tabasamu ndani ya klabu yao,
Not to forget the love portrayed to me by the fans.
bila kusahau mapenzi ambayo nilionyeshwa na mashabiki wao.
Nothing is given that is not earned.
Hakuna ambacho unapewa kama hujakishughulikia.
Bwana, makofi tafadhali.
Kwa kweli mbona mpigi makofi?
Tumemaliza hili jambo. Tumemaliza. Mmeelewa sasa?
Mimi nimeelewa, nashukuru. Labda Nasri.
Unajua pamoja na kwamba kuna jinsi ambavyo anatafsiriwa Bernard Morrison, lakini sio mtu eti anaweza akawa mbaya kila kitu. Kuna mazuri pia ambayo anayo, na muungwana siku zote akishukuru lazima pia tuonyeshe ile kujali. Au Nasir Khalfan anasemaje? Morrison ametumia uungwana.
Ndio hivyo sana sana, na nafikiri yapo maeneo ambayo huwa anatulia na anaongea vitu vyenye maana sana. Akiwa serious siku zote anaongea kama professional sana. Vitu vyote hapo alivyoviongea ni sahihi sana. Ameletwa na Young Africans hapa, hawezi kuwa apuuzie hiyo opportunity ambayo Yanga walimpatia. Yanga ndio ambao wamemuintroduce hapa Tanzania. Simba wamemchukua akitokea Yanga, kwa hiyo hiyo nafasi ameipata akitokea Yanga. Amemtaja Luc Eymael, amehusika kumleta hapa, ni kocha ambaye amemuintroduce vizuri Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuiona hiyo. Nafikiri hata huo msemo ambao ameutumia kutoka Ghana ni kama ametumia tafsida fulani hivi kuwashukuru Yanga. Inawezekana yapo mabaya ambayo amepitia ndani ya Yanga, lakini hawezi kuizungumza tu kwa ubaya mara zote. Upo wema ambao ameupata kutoka Yanga, mashabiki wa Yanga walikuwa wanashirikiana naye vizuri. Kwa unaweza kuona alichokiandika kwa kiasi kikubwa, na inawezekana kwa asilimia zote amekizungumza, amekiandika kama professional player.
Sawa, tuweke sasa mjadala ambao tuguse baadhi ya maeneo Ahmed Abdallah, kuhusiana na huu mjadala ambao tunao, tukitaraji kupata mafunzo pia ndani yake, kwa sababu pia tuna mawakili ambao wameizungumzia.
Naam. Sawa sawa. Mjadala tunaozungumza hapa ni kuhusiana na matokeo.